Hii ni Mtoro TV.
Kuna watu wa na uchawi huu ni wa mbele huko kusini. Kusini kuna uchawi wa sampuli hiyo. Yaani mwanamke akimkamata mwanaume, mwanaume aongee kitu. Ukimwambia jambo na mke wako anachukua zima zima anampelekea faili. Ujue ugomvi unahamia tena kwako. Ndivyo ilivyokuwa mimi. Ilifika hatua yule jamaa mimi nihangaika naye mpaka yule mwanamke kaenda kuita wenzie na kile kibenibati kutaka kuja kunisuta. Kwamba jamaa wewe mume wangu, yaani ilifika mimi nihangaika naye kweli kweli kutaka kumnasua kwenye, lakini alhamdulillah bwana kanasuka. Yule mwanamke mwisho siku akaachana naye. Mpaka leo kaachana naye yule jamaa. Yupo Tegeta. Lakini hali ilikuwa mbaya. Mtu karogwa, haelewi, ambiwi, asikii chochote. Asihul mahaba. Mabwana hii ipo. Na mimi nimeweka angalizo moja, hata ndugu zangu nimewaambia, jamani mimi mnanijua nilivyo. Mkiniona mimi sijielewi, ni waini. Ujue nishavurugwa, mnanijua jinsi nilivyo. Na kuna baadhi ya wakati mtu unamjua ndugu yako, huyu sio huyu. Huyu tayari ipo hiyo asihul mahaba. Watu wanatengenezwa na watu wanarogwa sana. Na wakina mama wanahangaika. Na wale walioa wake wengi ndio wakati mwingine wanaingia kwenye mtihani. Yaani mwanamke atafuta mapenzi, anamvuta basi, hakuna anayerogwa isipokuwa ni wewe tu. Sasa tunakula vitu vya ajabu ajabu, moja wapo nyenzo ya kutengenezea ni hiyo, lazima. Uchawi mwingine ni asiru takhyir, mazingaombwe. Kuna uchawi wa mazingaombwe. Kuna baadhi ya wakati mtu pengine kapiga sindano imeingia huku, kuna watu wanafanya hiyo siru at-takhyir, mazingaombwe. Hiyo ni aina ya uchawi. Na moja ya kitu ni wapenye siri, wewe ukiwa nyumbani kwako, ukihisi nyumbani kwako kuna mchawi, pengine kuna mtu ndani, huyu mchawi, ukitaka asitoke nje, chukua unga huu, unga wa sembe, nakupeni hii dawa. Chukueni unga wa sembe. Chukua unga wa sembe afu uzungushie kwenye ile nyumba yako. Yule mchawi ndani atoke kwenda nje. Na wale wanaofanya mazingaombwe, moja ya nyenzo yao wanayotumia lazima wazungushie unga katika eneo lao wanaofanya mazingaombwe, ili kama kuna mtu ataka kuumbua ashindwe, hawezi kuingia wanafanya yale mazingaombwe yao. Sasa siku moja nitakuja kuwapa faida kwa nini unga wa sembe, kwa sababu ule unga wa sembe, yale mahindi yale yenyewe dawa, unga dawa, ule mti wake wa hindi dawa, lile shuke lake lile dawa, lile vinywele ndefu ndefu zake hindi dawa, vyote vina kazi yake. Lakini ule unga wenyewe ule nao ni shida. Sasa moja ya uchawi ni asiru takhir, uchawi wa mazingaombwe na wenyewe upo. Yaani kuna wakati fulani kuna mtu yeye anakwambia, baba unajua bwana hivi na hivi, una hela kashakuona kuna benki kuchange. Kuna vijana wanaitwa tumba masikitiko. Tumba vijana ningesema watakuwa wanajua tumba masikitiko ni wale vijana ambao wanawababaisha uchawi wa mazingaombwe. Nimejua jua vipi sielewi. Lakini ushapigwa. Hela umempa mwenyewe, unatoa unampa hela, ushapigwa uja kushtuka wewe tu late mtu hayupo. Asiru takhyir. Kuna uchawi wa mazingaombwe. Kuna wakati kuna wengine wanacheza na saikolojia yako, lakini kuna watu wanatumia hiyo asiru takhyir. Kuna uchawi wa mazingaombwe na watu washaumizwa kwelikweli na uchawi wa sampuli hiyo. Hiyo ni aina ya uchawi. Lakini kuna uchawi mwingine ni asiru junun, uchawi wa uenda wazimu. Kuna watu unaona wakati mwingine wako mitaani kama vile wenda wazimu, wengine wamerogwa. Wengine wamerogwa. Mimi nimesoma mahala pamoja, kuna kitabu kimoja kinauzwa, yani kumfanya mtu mwenda wazimu ni jambo la sekunde 5 tu. Yani mradi tu mtu kuna nyenzo fulani kaipata, pengine moja ya nyenzo ni nywele ya mtu. Nywele ya mwanadamu ikipatikana ni hatari. Hata masauti mwana kunyoa huko. Mtu akakuvizia mbaya wako kaenda akapata nywele zako tu. Ni moja ya nyenzo ambayo mtu ili umtie wenda wazimu lazima upate nywele. Hakuna anayerogwa wenda wazimu isipokuwa lazima ipatikane athari yake ya nywele. Ndio inachukuliwa ile sasa inakwenda kufanywa jambo. Wakati mwingine kuna talasimu yale madudu yanaandikwa. Wakati mwingine wanakwenda kufungwa mahala hivi. Likipepea na mtu akili yake inapepea, akienda huku na akili yake. Hivyo hivyo, ndio hivyo hali yake inavyokuwa. Au inachukuliwa inachanganywa na kwenda kuchimbiwa mahala. Kama unavyoona mtume ilivyokuwa mpaka hata ugonjwa wa kusahau kama ana mawenge hivi. Zilipatikana nywele tu. Kwa hiyo ni hatari sana wakati mwingine. Kwa hiyo hiyo ni asihrul majnun. Wakati mwingine mtu anapata wenda azimu sio kwa sababu kapenda, hapana. Ni kwa sababu ya mtu karogwa. Kwa hiyo wakati fulani kama na ndugu yako sema ubange, sio bange. Wakati mwingine mtu anarogwa, upo uchawi huo. Lakini kuna asihru nazif. Asihru nazif. Sihru nazif ni ule uchawi wa kutokwa na damu. Niliwaambia siku zile akina mama wanatokwa na uchawi huu kweli kweli. Au kuna mtu ana ugonjwa wa kutoka damu puani. Kutoka na damu kweli kweli puani, sihru nazif. Au ana bleed mfululizo. Na hiyo akina mama ndio wanafanyiana sana sana kwa sababu ya chuki na hasad za hapa na pale. Na wale waliolewa ukeleza wanafanyiana sana ili mwanaume asiende kule, anakuja kwake kila siku. Mwanamke anakuwa yuko kwenye period siku zote, asihru nazif, yuko kwenye period siku zote.
Maisha yake yote yeye kwenye period, period, period. Kuna wengine wanatoka na damu puani, wengine masikioni. Hiyo ni asihru nazif, ni aina ya uchawi upo. Na moja ya nyenzo yake kwa wanawake ni kuweka zile nguo zao za nje, kuanika nje haifai. Yaani mwanamke akiweka nguo yake ya ndani akaanika nje, mtu akaipata ile nguo yake akaenda akafanyia hicho kitu, yule mwanamke maisha yake yote anaweza akawa yuko period. Kwa hiyo hiyo ni asihru nazif. Uchawi mwingine ni asihru ta'til, kuharibika kwa mambo. Yaani kila unachokifanya wewe hakuna kinachonoga. Kila unavyo biashara unafanya, unaenda kukopa, unafanya hivi, kila unachokifanya hiyo hakuna kinachonoga kwenye maisha yako. Ukienda kukopa mtu akukopesha, na akikukopesha hela huwezi kumrudishia. Kila mtu anagombana, mambo yote yanaharibika kila sehemu, bosi unagombana naye mambo. Hiyo at-ta'til, ulama wanasema hiyo sihru ipo, wakati fulani mtu anafanyiwa. Lakini pia ni asihru rabt, uchawi wa nguvu za kiume. Asihru arrabt, na hapa ndio naishi hapa. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia Jumatatu ijayo nitaendelea. Asihru rabt, uchawi wa nguvu za kiume. Kuna watu nguvu za kiume bwana, wengine wanarogwa. Na mwanawachuoni Ibn Baz ameelekeza namna gani mtu ambaye ana tatizo la nguvu za kiume aliyorogwa tatizo hilo, namna gani ajitibie. Na kuna watu wana tatizo hilo, kashatumia mkongo, kashatumia alkasusu, kila aina ya vitu kashatumia, karanga kashakula mpaka kilo 10 kwa siku, lakini wapi, hakuna kinachonoga. Ni asihru rabt. Na kuna wengine wamepata hii changamoto kwa sababu walikwenda kuwavamia wanawake za watu. Kuna mtu kana kumvamia mwanamke wa mtu akapata hiyo asihru rabt, karogwa mtu, hasimami, kashangaika mashariki na magharibi, hasimami kabisa. Sasa hii tiba yake ipo, wanawachuoni wakaitaja hii asihru rabt, na mimi niishie hapa, niwapeni hii tiba. Hii tiba Ibn Baz kaitaja, utatafuta majani ya sidri. Kuna majani ya dawa ya sidri, majani ya sidri utatafuta yawe 7. Kisha utayachukua utayasaga kuondoa hii sihri ya rabt, hii sihri ya rabt kuiondoa kwake, utayasaga ile majani. Ukishayasaga utayachukua utayatia ndani ya maji. Hii ni tiba ya kisheria. Hii ni tiba ya kisheria, sio tiba ya ujanja ujanja, hapana. Ni tiba ya kisheria. Utayatia kwenye maji. Ukishayatia kwenye maji, yale maji utayasomea Ayatul Kursi. Utayasomea Ayatul Kursi, utayasomea Ikhlas, Qul huwallahu ahad, utayasomea Suratul Falaq, utayasomea Suratul Nas. Baada ya hapo yale maji utayachukua, utakunywa na utayaoga. Hiyo sihiri inaondoka mara moja. Hiyo sihiri inaondoka, as-sihru rabt. Kwa hiyo ukijiona una tatizo hilo la nguvu za kiume, kuwa wewe umerogwa na hali yako umehangaika mashariki na magharibi, nguvu zako hamna hata kidogo. Acha wale ambao wanapiga masturbation. Kuna mwingine akajaribu kwa masturbation, ila kuna mtu karogwa, hangaika karogwa. Sasa hawa tiba yao kisheria ndio hiyo. Inshallah nikomea hapa, kama kuna swali tuweze kuulizana dakika 5 ama 6 tuweze kuingia katika ibada ya swala inshallah. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Mwenyezi Mungu akijalia, wiki ijayo nitakuja kuendelea tena na namna ya kujitibia kisheria. Ziko baadhi ya dua mashruia zilizokuja zilizofundishwa na Mtume, namna ya kuweza kuzisoma na kujitibia kisheria. Ama kwa wale ambao waliokuwa wamekusudiwa na maifrit, mtu anapandisha mashetani kichwani, nini afanye, dawa gani atumie, kitu gani aandike. Kama nilivyowaambia, ni kuandika talasimu, kuandika kombe sio haramu, ila inategemea unaandika kitu gani kwenye kombe. Kwa hiyo sio kila kombe laandikwa ni haramu, inategemea kwenye lile kombe linaandikwa kitu gani. Vinavyoandikwa ambavyo havifai nitakuja kuwaonyesha wiki ijayo, ambavyo havifai nitakuja kuwaonyesha, vile ambavyo vinafaa pia nitawaonyesha.
Hii ni Mtoro TV.